ABUJADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Assalamu alaikum, bila shaka haujambo na karibu. Mimi ni Hasani Yusuf. Leo nitakujulisha hasa kuhusiana na historia ya Abrah kutaka kuvunja Al-Kaaba. Je, alifanikiwa na nini hasa ambacho kilichotokea? Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Kisa cha mwaka wa tembo kinaanzia pale Abrah alipoona Waarabu wakihiji Maka, na ibada hii ya hija ikaufanya mji wa Maka kuwa ni kitovu cha biashara. Abrah Mhabash aliyekuwa gavana wa Najash katika nchi ya Yemen alidhamiria kuihamisha ibada ya hija kutoka Maka na kuipeleka katika milki ya himaya yake ya Yemen. Ili kutekeleza mkakati wake huu, akajenga kanisa kubwa sana katika mji wa Sanaa na kulipamba kwa mapambo ya kifahari ili watu wavutike na kuja kufanya ibada ya hija hapo. Baada ya ujenzi huo, akawaamrisha watu waje kuhiji hapo. Amri hii ikawa nzito kwa Waarabu kuitekeleza na hawakuiridhia. Ili kuonyesha chuki yao dhidi ya amri hii, alitoka mtu mmoja wa kabila ya Bani Kinana akaja kufanya haja kubwa ndani ya kanisa lile. Kitendo hiki cha kulichafua kanisa kilimkasirisha sana mfalme Abrah, hasa baada ya kugundua kwamba mhusika wa kitendo hicho ni mtu kutokea pande za Maka. Abrah aliandaa jeshi kubwa, idadi yake askari wapatao 60,000 pamoja na tembo 22, yeye mwenyewe akiwa juu ya tembo mkubwa sana aliyekuwa akiitwa Mahmud, na kuelekea nalo Maka kwa ajili ya kuibomoa Al-Kaaba. Jeshi hili lilikuwa kubwa. Waarabu wa Maka waliogopa sana na jeshi lile. Jeshi la Abrah lilipofika katika viunga vya mji wa Maka, likawakuta ngamia, kondoo na mbuzi na watu wa Maka, na wengine walikuwa ni miliki ya babu yake Mtume Mzee Abdul Muttalib. Abrah akawachukua wanyama wale wote. Mzee Abdul Muttalib, kiongozi wa kabila la Kikureish, mtumishi wa Al-Kaaba na mtawala wa Maka, akamwendea Abrah na kumtaka amrejeshee wanyama wake aliyowachukua. Abrah akamshangaa sana Mzee Abdul Muttalib, akamwambia, mimi nilitazamia ungekuja kuniomba nisivunje Al-Kaaba, kumbe umekuja kunitaka nikurudishie wanyama wako. Mzee Abdul Muttalib akamjibu, Mimi wa kwangu ni hawa wanyama, ama hii nyumba yupo mwenyewe atakayeihami. Abraha akamrejeshea wanyama wake na kurudi nao, na aliporudi Abdul Muttalib akawataka watu wa Maka watoke nje ya Maka ili wasishuhudie kitendo kama hicho. Abraha alipowasili penye bonde la Muhsir baina ya Maka na Muzdalifa, baina ya Muzdalifa na Mina, tembo alipiga magoti na kukataa kuendelea na safari ya kuelekea Maka. Wakawa kila wanapomwelekeza kusini au kaskazini anainuka na kutembea, lakini wanapomwelekeza upande wa Maka anakataa na kupiga magoti. Wakabaki katika hali hiyo mpaka pale Mwenyezi Mungu alipowapeleka ndege makundi kwa makundi, wakawapiga na mawe yenye udongo unaounguza. Jiwe likimpata mtu anasagika yeye na tembo wake na kuwa kama majani yaliyoliwa na wadudu, kama tunavyosoma ndani ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kwani hukuona jinsi Mola wako alivyowatenda wale wenye tembo? Kwani hakujalia vitimbi vyao kuharibika na akawapelekea ndege makundi kwa makundi wakiwatupia mawe ya udongo wa motoni, akawafanya kama majani yaliyoliwa. Surati Al-Fil aya ya kwanza mpaka ya 5.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
يجعل كيدهم في تضليل.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل
ترميهم بحجارة من سجيل
فجعلهم كعصف مأكول.
Habari hizi za adhabu zilizompata Abraha kutoka kwa Allah zilienea sehemu zote za bara la Arab na nyinginezo. Ikawa ni hofu kwa kila aliyekuwa na dhamira mbaya juu ya Al-Kaaba na Makuraish, mpaka alipozaliwa kiumbe bora aliye mtukufu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallama. Kwa kuzaliwa kwake mwaka huo ndio ukaitwa mwaka wa tembo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.